Asifiwe. Watakatifu, tuko kipindi cha mwisho ambacho Mungu anataka kufanya vitu vikubwa sana kupitia mikono ya waamini, na hatatumia muda mwingi, atatumia muda mchache, lakini vitakapofanyika ni vikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatatumia muda mwingi kipindi hiki cha mwisho, atatumia muda mchache, na nataka nikwambie, wakati Mungu anaandaa ngano yake, shetani pia anapanda magugu hapo hapo. Kwa hiyo ngano inapokusanyika, wala usishangae gugu kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini magugu yasikurudishe ukayawaza ama ukayafikiria ama yakachukua muda wako. Concentrate na ngano na utakuwa ngano. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, encounter yako ya kwanza na Mungu ina maana kubwa sana. Uliokokaje? Uliokoka vipi? Ulipita kwenye mikono gani? Mikono uliopita inaweza kuamua hatima utakayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Mikono uliyopita, kama umepita kwenye mikono sahihi, na mbariki sana Mungu nikikumbuka wapi nilianzia safari ya wokovu, kwa sababu pale ambapo pana nukta yako ya kwanza ya kuianza safari ya wokovu panaweza kuiamua kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapozidi kuomba, ukijua kabisa kwenye mizizi yako kuna chochote ambacho hakikuwa sahihi, unamwambia Mungu, kama mimi ni mzabibu mwema na kuna kitu chochote cha mzabibu mwitu kinanifuatilia, kiondoe kwangu. Amina, kiondoe kwangu kwa damu ya Yesu, kiondoe kwangu. Madhabahu zina nguvu kuliko watu, madhabahu zina nguvu kuliko vitu vyovyote. Nataka nikwambie, madhabahu ina uwezo wa kusababisha ukafanya usichokitaka. Kwa hiyo kama kuna madhabahu yoyote isiyo ya Mungu wa kweli na inakufuatilia, jitahidi mtakatifu, unapolisoma neno na kuliishi, kuna kitu linafanya ndani, na ndio maana kuna upinzani. Ukitaka ujue safari yako ya wokovu ina vita, cha kwanza ni prayer life na Bible study, vinapigwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona vita kwenye hayo maeneo mawili, ulikuwa unasomaga Biblia asubuhi, sasa hizi unasoma dakika za mwisho usiku. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo wa mwaka si tunaanza kwa bidii, kama ambavyo tutaanza tarehe 1, tunasema ninaanza upya, ninasaisha makosa yangu. Kwa hiyo nitaanza kusoma asubuhi. Unasoma asubuhi, lakini tukifika mwezi wa sita, na ni kama ilivyo mwezi wa sita umeanza kusoma saa 7 mchana, saa 7, saa 8, ikifika mwezi wa 12 umerudi saa 5 usiku. Isiwe hivyo kwetu kwa jina la Yesu. Ninaomba new wine kwa jina la Yesu, mvinyo mpya ndani yako, tukalisome neno la Mungu tukalielewe. Neno ni chakula cha mtu wa ndani. Tunamgharamiaje mtu wa ndani kuliko wa nje? Alafu tunataka matokeo makubwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Gharama yako kubwa ikamwelekee mtu wa ndani. God is good all the times. Piga mahesabu kwa wiki unakula shilingi ngapi? Alafu piga mahesabu kwa wiki unamlisha huyu mtu wa ndani kiasi gani? Mtu wa ndani ni nafsi jumlisha roho. Je, roho wako, mtu wako wa ndani anasomeshwa Biblia kiasi gani? Yuko active kiasi gani? How much do you activate him? How much do you activate your spirit? How much do you pray? What do you drink? Bwana Yesu asifiwe. Unanywesha nini nafsi yako? Mtu wa ndani anakunywa nini? Mtu wa ndani anakunywa ibada. Mtu wa ndani anakunywa praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yenye majibu. Tunarejea kwenye somo la maombi na andika maombi yenye majibu. Mungu anataka kufundishe somo la maombi. Unapotoka kwenye ibada ukawe na nguvu za maombi. Somo lina impartation, watakatifu. Kwa hiyo unaposikia somo fulani linakuja na nguvu ya ile, maana kuna maombi labda umeomba mengi, lakini majibu yamekuwa machache. Sasa maombi yenye majibu yana siri ndani yake, yanatakiwa yawe ya muda fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi ukiwa katika atmosfia ya kiungu, majibu yanakuwa ni haraka. Wakati unapiga goti, majibu yameshaanza kuachiwa, majibu yameshaanza kuachiwa. Unasikia shida iko sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kuwa katikati ya maombi na pale pale Mungu akakupa neno la maarifa, pale pale ukasikia anza kuombea taifa la Israeli. Hilo ni neno la maarifa kutoka kwa Mungu. Neno la maarifa nilikwambia maana yake nini? Ni pale ambapo labda mtumishi anafunuliwa kitu cha sasa hizi ama kilichopita. Ukishafunuliwa yanayokuja sio neno la maarifa, ni unabii. Sasa neno la maarifa pia linaweza likatoka kwa Mungu, akaja hapo hapo akakwambia, mwanangu, unaomba lakini muombe msamaha fulani. Bwana Ninataka kuachilia kitu umbali naotaka kupita, siwezi kuruhusiwa kutokana na kilichomo. Kwa hiyo muombe msamaha rafiki yako, na ukiendelea naye maombi yanakuwa mepesi sana, lakini ukishaomba msamaha yanakuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi yako yakawe na majibu, ukajibiwe kwa jina la Yesu. Usiseme ni kama wazo. Hapana, hakuna mawazo ya hivyo. Kuna mawazo unatakiwa uyadisani kwamba haya ni maono. Msomaji wangu, naomba tuende Warumi 8:34. Maombi yenye majibu. Warumi kitabu cha 8 sura ya 8 mstari wa 34. Some kwa sauti.
Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 34 nitasoma. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Pigia mstari, ndiye anayetuombea. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa mpo kweli? Bwana Yesu asifiwe. Nasema ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Kwanza kabisa Biblia imetaja location yaliyopo, na pili imetaja activity. The activities we do are based on the location we are. Mambo tunayofanya yanategemeana na sehemu tulizopo. Ukiwa kanisani kuna vitu utafanya, na ukiwa nyumbani kuna vitu pia utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu yuko mkono wa kuume wa Mungu, lakini kwenye ule mkono wa kuume hayuko pale akiwa anaenjoy, no, yupo pale akituombea. Unajifunza nini? Unaweza kuomba pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, sijajua kama unafanyaga hili, ila nalitambulisha kwako leo. Unaweza kuomba pamoja na Yesu. Unaweza kumwambia Yesu, karibu katika maombi yangu, niko hapa na kuomba wewe, lakini pia ninaomba tuombe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema naye ndiye anayetuombea. Maana yake Mungu amegawanyika katika nafsi tatu, na katika zile nafsi tatu, moja ya Mungu Mwana ipo katika maombi mpaka sasa hizi. Anaombea walimwengu, anaombea watu. Kristo anayetuhesabia haki huyo huyo anakwenda mbele za Mungu akipresenti damu yake. Anapopresenti ile damu, anamwambia Baba, usiwaangamize, nalikufa kwa ajili yao, endelea kuwapa neema, endelea kuwapa neema. Ndio maombi ambayo Yesu anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Tukiomba maombi hayo hatuchoki hata siku moja kwa jina la Yesu. Ukiomba pamoja na Kristo hauchoki hata dakika moja. Wakati nafundisha, ukikaa kimya, kuna vitu vinaweza vikakupita. Kuna vitu vikiachiliwa, ukisema cha kwangu, naambia Yesu, na kidaka kwa damu yako, na kidaka kwa jina lako. Kwa hiyo mtumishi anaendelea kufundisha, ndani yako unaendelea kuadapt nguvu zinazoachiliwa kimadhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna nguvu ninapotoka ndani kuja kuhubiri na kuja nayo, lakini kuna nguvu pia naikuta madhabahuni. Sijui kama unajua, ninayoikuta madhabahuni na ninayokuja nayo zinasaidiana ili kufikisha ujumbe. Unapopokea kutoka kwenye madhabahu unapokea zote mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nakuja kuhubiri hapa mbele, aidha nimechoka ama najisikia kuumwa, lakini nikisimama nguvu zinakuja. Kwa sababu gani? Kuna kipande cha afya kiko hapa na kuna kipande cha afya natoka nacho ndani. Cha ndani kimechoka, cha hapa kipo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Anayemjua mtumishi asema leo kama amechoka, lakini kumbe yupo hoi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa semee leo naweza kuhubiri masaa 3. Bwana Yesu asifiwe. Siku nikiwa siko vizuri siwezi kukwambia, lakini kuna siku napanda hapa niko hoi, lakini ukifika kuna anointing inakushika. Sasa natamka hiyo anointing ikaambatana nawe kazini kwako kwa jina la Yesu. Madhabahu yako popote ulipoisimika, nguvu za Mungu zikakae hapo, zikaweke kituo. Kila unapoomba mwambie, wewe unayenihesabia haki, tua katika maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe. I invite you Jesus, pray with me. Lead me, show me how to pray. Yesu ameenda kwenye bustani kuomba, akawachukua mitume nane akawaacha kwa nje ya bustani, bustani na fensi, akawachukua watatu akaingia nao ndani. Bwana Yesu asifiwe. Alipoingia na watatu ndani, yeye akawa mmoja, lakini na wale pia akawaacha pale mwanzoni. Ni wapi? Ni madhabahuni, burden bearers wake. Alafu yeye akasogea mbele akaanza kuomba, anaomba, anawachungulia wale nane wamepiga usingizi, Yesu asifiwe. Mwili ambao ni dhaifu waliouongelea hapa, maana yake ukitiishwa lisali moja unatii. Ndicho alichokuwa anamaanisha. Watu wengi sana kabla ya dhambi wanajifariji, wanasema roho iko radhi, lakini mwili ni dhaifu. Umejidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Alichomaanisha Mungu, maana yake mwili ambao ni mdhaifu ukiutiisha kwa lisali moja, ule udhaifu unatoka. Ndicho alichomaanisha. Maana yake ninajua nyinyi roho zenu ziko radhi kuomba pamoja na mimi, lakini miili yenu ni dhaifu. Sasa nisikilizeni wanangu, let's pray at least one hour, ili itakapofika wakati wa kujaribiwa mshinde. Kuna aina mbili za maombi ambazo pia nakutambulisha leo, ni kuomba ili usijaribiwe, maana majaribu na matatizo ni vitu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu ni kitu cha kiroho ambacho kinatafuta expression kimwili kukutingisha, alafu kuna kitu kingine ambacho kinaitwa matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo ni kitu kingine na upungufu ni kitu kingine. Sasa majaribu yanaweza kuepukika. Unaweza kuepuka majaribu kwa sababu ya maombi. Maombi ya lisali moja ambayo yanalenga kuepusha majaribu, hakika hayo maombi yanaenda siku za majaribu yanakuepusha. Na kuna kuomba ndani ya majaribu na kuna kuomba ili kuepuka majaribu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Mathayo 26 mstari wa 40. Kitabu cha Mtakatifu Mathayo sura ya 26 mstari wa 40.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 26 na mstari wa 40 nitasoma.
Amen.
Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, "Je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?"
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza kabisa, ndani mwa maombi kuna mazoezi ya kusubiri. Maombi ya lisali moja yanatengeneza mazingira ya misuli ya kiroho ya wewe kungoja. Unapoweza kuomba kwa muda mrefu, unaweza kulingoja jibu kwa muda mrefu, na ukiwa na uwezo wa kungoja jibu kwa muda mrefu, ndio Mungu anarejea, anajibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akijua anakuwa rushed hatafanya, lakini Mungu akijua kwamba moyo una subira ndipo anapofanya. God is good all the times. Mungu anapojua kwamba huu moyo uko yielded kuningoja. Watakatifu, maombi ya muda mrefu yanatengeneza kitu kinaitwa subira, yanatengeneza kitu kinaitwa uvumilivu, na uvumilivu wa kiroho ndio unaovuta majibu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hii andiko la Mathayo 26:40 Yesu anasema hamkuweza kuomba nami. Maana yake nini? Kama ambavyo aliomba na mitume kipindi kile, yuko tayari kuomba na sisi leo. Haimaanishi kwamba maombi ya muda mfupi hayana majibu. Najua tupo hapa ambao tunaomba dakika 5, 6, 7 na tukishamaliza hizo dakika koo limekauka, maombi yameisha, kila kitu hakipo tena cha kuomba, umebakia tu na ile hali ya ukawaida. Nataka nikwambie, ukiona kuna shida ama vita kwenye maisha ya maombi, ujue palipoanza kushambuliwa ni kwenye kusoma neno. Umenielewa mtakatifu? Ukiona vita kwenye maombi, labda ulikuwa umeshaliweza lisali moja, lakini ghafla unaanza kuona lisali imekuwa likubwa, ni kwa sababu ulishambuliwa katika neno. Mwanzoni ulipotoka kuokoka, neno lilikuwa so sweet, ulikuwa unasoma neno, unaomba na vitu vinaeleweka, lakini unapopunguza masomo, Bwana Yesu asifiwe, the word study ikipungua, neno halina nguvu, na maombi hayana nguvu kwako. Utaanza kidogo kidogo kuishiwa na vya kusema. Wengi sana wanashangaa kwa nini muda wa maombi umeshambuliwa. Kwa nini sasa hizi maombi yangu ni mepesi? Nikiomba ni kama tu ni kama najilazimisha kwa sababu nimeokoka, lakini kumbe kinachoanza kushambuliwa ni kule ambapo unapata information. Unapopata information about God ndio unapata cha kusema kuhusu huyo Mungu ukiwa unaomba. Wewe Mungu ulitenda kwa Debora, wewe Mungu ulitenda kwa waamuzi, utatenda kwangu kizazi hichi. Maombi ya namna hiyo yanatengeneza nguvu. When you are reading the Bible and praying, you are praying through the mouth of God. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba kupitia kinywa.
Ndoto na maono yamekufa, ndio maana maono yako hayana conviction. Sijui unanielewa? Umeshawahi kuona unaona maono mpaka unajua sasa hii sio mawazo. Yaani hichi nilichokiona hapa sio mawazo. Maana yake nimekaa tu nimeona mtu kapita na nguo nyeusi kajifunika, alafu huku chini kama kucha zake, unasema haya sio mawazo. Ama unakaa tu Mungu anakuonyesha pasipoti yako inaelea hivi, anakuonyesha pasipoti inaelea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kabisa hii sio kawaida. Nakupa mfano, kuna siku nilikuwa namwombea mwanafunzi wa sheria, nilipoanza kumwombea nikaona mkono kama wa mwewe mweusi sana, alafu umeshika yale manini mafaili fulani ya kutengeneza ambayo kama ya notes sema yametengenezwa, alafu juu kuna kichwa cha habari pale pameandikwa. Nikachungulia nikaona kitu kimeandikwa kama sio jurisprudence ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona, nikamwambia nilichoona, akashtuka wakati tunaomba, akaniambia, "Mtumishi, umesemaje?" Nikamwambia nimeona kitu fulani kimewekea mkono hivi. Akaniambia hilo somo na matatizo nalo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo somo na matatizo nalo. Kwanza kwenye OSM yangu huko, kwa waliosoma wanaojua, anasema kwenye mtandao wangu wa chuo kuna incomplete, wakati coursework zote ninazo, kila kitu kiko sawa na notes zangu zimepotea na mwalimu pia anipendi. Kwa hiyo tu, yani kuna shida shida kwenye hili somo sana. Basi nikamwambia nilichokiona, akaingia katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Yale maono ni kwa sababu yako hai, na ndio maana ukiyaona unayatofautisha na mawazo. Kuna maono unaonyeshwa na kuna mawazo unawaza, unadhani ni kitu kimoja, kwa sababu the visions don't have life. Visions eat and dreams eat too. Bwana Yesu asifiwe. Unachokiangalia mchana ndicho kinacholisha ndoto zako za usiku. Kuna vitu unaviangalia mchana, unaviangalia usiku, kinachofanya vinarudi kwa reverse. Vikirudi kwa reverse vinakuwa ndoto ya kutisha, lakini mchana kwa sababu umeviangalia, umezungukwa na watu, ukuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Ila vile vile ndio vimerudi usiku kukutisha. So what do you feed your dreams? Your prophetic dreams. Kuna watu wana prophetic dreams hata akisinzia mchana. Ukisinzia mchana kuna vitu vinakuja sasa, pale niliposinzia pale nimeona kitu fulani. Umeelewa? Kwa sababu dreams do it. Neno la Mungu linapoingia ndani linafidi vitu vingi, vinamlisha mtu wa ndani na vinalisha maono, vinalisha na ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Labda uko hapa unamwomba Mungu juu ya kiwanja, ukisoma juu ya mgogoro wa kiwanja aliyopitia Ibrahim, unalisha nafsi yako kuamini kwamba hata kama kuna mgogoro unanizunguka, Mungu atanishindia kama alivyomshindia Ibrahim. Kwa hiyo kuna mifano mingi sana ya ushindi iliyo ndani ya Biblia ambayo inasubiri kuhamishwa ndani ya nafsi yako. Nilikwambia mtu wa ndani ni nafsi jumlisha roho, na huyo pia anataka kula, lakini tumekuwa wavivu kwa sababu process ya kumlisha ni ya tofauti. Kwa hiyo tunamwamulia diet kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwamulia mtu wa ndani diet kidogo, na ndio maana maombi hawezi kuomba sana. Anayeomba watakatifu ni mtu wa ndani, wa nje ana utter words, wa nje anaachilia maneno. Ndio maana wakati unanena kuna vitu unavinena ambavyo mwenyewe ukitoka kwenye mwili wako ukikaa pembeni unaweza ukajishangaa, ripo shaka mande lebosaya, maana yake nini? Lakini ni kwa sababu mtu wa ndani anavitamka vile vitu vya kimbingu, na anapovitamka mwili unarespondi kwa kutoa maneno, kwa sababu nafsi, roho na mwili vinafanya kazi kwa ushirikiano. Hii injili inaeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu akitaka kukuprosper financially na kwa namna yoyote ile, akuprosper nje, anamprosper mtu wa ndani, anamwachilia kitu mtu wa ndani. Akishampa yule mtu wa ndani, anatarajia yule mtu ataingia kwenye search ya maarifa ili asipoteze kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu hapa ameshawahi kurejeshewa, lakini baada ya urejesho, wale wale ambao walisimama walijiasemo ili kukufanya upoteze kitu, wana kawaida ya kurudi tena. Sijui kama umeelewa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwenye ibada ikaachiliwa urejesho mkubwa kweli, alafu vitu vyako vikarudi, labda ulipotezaga heshima, labda ulipotezaga fedha, labda ulipotezaga credibility, ikisharudi kwenye ile ibada haimanifesti pale pale. Wengi sana wanajua baada ya urejesho ni udhihirisho. Hapana, baada ya urejesho ni utii, alafu ndio unafuata udhihirisho. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, ulikuwaga ni tajiri sana, utajiri ukashuka, ukaenda kwenye ibada.
I see God lift you so much. Watu wanafikiri wakienda kufanya application kesho asubuhi pale pale inatiki. No. Baada ya urejesho kunafata kutii. Utamtii Mungu kwanza, alafu ndio udhihirisho utafata. Sasa katikati ya urejesho na udhihirisho, ukiwa kwenye darasa la utii hapa, maana sio darasa, ni process. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwenye mchakato wa kutii, wale wale ambao walikufanya upoteze wanarudishwa. Ndio maana unaweza ukatoka kwenye ibada, ulidili sana na kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Umepambana na umeweza kusamehe. Sasa msamaha ukishaachiwa kwenye moyo, yule yule aliyekufanya ukaumia anakwambia nimerejea. Bwana Yesu asifiwe. Nimerejea na sasa niko tayari kusahisha makosa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Niko tayari kufanya vizuri. Na kitu cha kwanza ambacho kuna baadhi yetu tunadanganywa utambulisho. Kwa hiyo nakuja nyumbani moja kwa moja kujitambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, swala hapo ni kile ambacho nilikunyang'anya kimesharudi kwako. Sasa nakiona huko na mimi bado nakihitaji na najua wewe ni mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachofanya hapa ninakitaka tena. Sasa ukiwa mtii ndio utafika upande wa pili wa daraja unaoitwa udhihirisho wa ile heshima yako. Pale unapokataa kumwambia sikia, mimi najua kwamba kinachoendelea hapa ni kitu moja mbili tatu, naambia kumbe umekuwa, nilikuwa najua bado mjinga. Maana yake umemaintain ile heshima na kinachofuata ni udhihirisho. Naomba tukavuke salama kwenye udhihirisho kwa jina la Yesu. Tukavuke salama kuelekea kwenye udhihirisho katika jina la Yesu. Mstari wa 41. Mstari wa 41.
Mathayo sura ya 26 mstari wa 41 nitasoma. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema kesheni cha kwanza, lakini cha pili na muombe ili mshinde nguvu ya majaribu yajayo. Kukesha na kuomba tukiwa ndani ya majaribu kunaweza kuwa kugumu, lakini kukesha na kuomba tukiwa nje ya majaribu kunawezekana, ili tusiingie majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa mtakatifu? Kuna nguvu katika mikesha na katika kuomba ambapo kunaepusha vitu ambavyo ni vinakuja mbele. Mungu anakufundisha hili kwa sababu gani? Watu wengi wanajua mikesha kwa sababu umezoea mikesha ya kule duniani ambayo ni kuanzia saa 6 mpaka asubuhi. Hapana, kwenye ulimwengu wa roho huku kwa Mungu unaweza kukesha masaa 2 usiku, kwamba masaa 2 haya sitakuwa usingizini, nitakuwa ninaomba, ama nikishindwa kuomba ninaamka masaa 2. Bwana Yesu asifiwe. Hii iende sasa kwa wale ambao ni wanandoa wanalala na wenzao. Mungu anapokufanya ufanye kitu hakufarakanishi na mwenzako. Kuna watu nikisema hivi labda wanaweza wakamisinterpret alafu wakafanya tofauti. Kama unalala na mwenzako unaweza kujitenga kwa masaa 2, alafu hayo masaa 2 ukaabudu ukarudi kulala pale. Ninaposema unaweza kuworship kwa kupitia nyimbo, kuworship kwa kupitia nyimbo isiwe kelele kwa mwenzako, kwa sababu mchungaji kasema unaweza ukakesha kwa worship, ikapigwa worship kitandani na mwenzako anatakiwa kazini saa 11 asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hafundishi uchokozi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakufanyi uwe karaa. Biblia inasema Yohana, Yesu na Samueli walikuwa wanakuwa katika hekima na kimo, wakimpendeza Mungu na wanadamu. Shida ni kwamba tukiokoka tukawa rohoni, tunampendeza Mungu na Roho Mtakatifu, hakuna wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshasema kwamba unaweza kuworship 2 hours usiku, basi simu ikapiga, mwenzako alale amke. Baba, ninakuwa baba, watu wanasema masikio kama na naweza wiki ijayo ukaambia ili kanisa acha kwenda, ukaambia wewe shida yako ni mapepo, ndio maana upendi nyimbo za Mungu. Akigeuka huko unamgeukia baba. Hapana, hicho sio nachokufundisha. Nachokufundisha usiku unaweza ukawa na 2 hours of worship katikati ya usiku ukaamka asubuhi. Watakatifu, nenda kajaribu kuomba usiku wa manane unapoamka na nguvu. Nenda kajaribu, nenda kajaribu kuamka saa 9. Kwa nini hilo lisaa linapingwa? Ni mageuko. Bwana Yesu asifiwe. Ni mageuko ya kiroho. Mageuko yale ya kiroho yakikukuta ndani ya moto yanakuamsha na moto. Mageuko hayo ya kiroho yakikukuta baridi, na ukipigwa saa 9, Bwana Yesu asifiwe, ukiamka asubuhi ndio vile unasema sisi tumeokoka. Unafikiri mimi nimeokoka sababu kuna moto? Mimi nimeokoka, lakini mambo ya Mungu yanachosha. Jana saa 9 wamenilisha ugali. Jana saa 9 wameniletea bonge moja la jamaa. Nikapambana naye, nikapambana naye, nilipoamka nikamkuta si basi tu. Ni kipindi kile cha mageuko, na kipindi hicho hicho ndo unatakiwa ukutwe katika maombi.
Ni kipindi hicho hicho unaweza ukaamka kabisa. Wengi tuna hofu kwamba tukiamka hatutalala tena mpaka asubuhi. Hapana, hata usingizi ni makubaliano kati yako na Mungu, ukamwambia kwamba Kristo, ninaamka, naomba ninapomaliza maombi nilale kama mtoto. Watakatifu, tunakosa usingizi sio kwa sababu mwili umekataa, tunakosa usingizi kwa sababu ya mental state. Hali ya kiufahamu ndio inayokukosesha usingizi, sio vile ambavyo uhalisia ulivyo. Uhalisia unaweza kubadilishwa na unachokitamka. Ukatamka kwenye maombi kwamba nitalala, utalala kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hali inafundisha kwa sababu gani? Imeshanikuta nikimaliza maombi saa 9 mpaka saa 10 sipati tena usingizi mpaka asubuhi. Nasema basi sitaomba, nayageuza. Hapana, hiyo ni hila, na nakutamkia leo, nenda kajaribu, utamaliza na utalala kwa jina la Yesu, na utaamka hauna uchovu. Hebu fikiria, kabla ya kuokoka ulikuwa unakesha usiku kucha, asubuhi uko barabarani. Leo ukikesha masaa 2 kuomba, asubuhi yote kila mtu amenuniwa, kila mtu anaonekana ana dhambi kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaona hivyo, unajua msumari unaonisumbua ni kujihesabia haki. Shida yangu mimi ni kujihesabia haki. Nikishafanya vizuri, nataka nyumba nzima ione. Unaangalia watu kwenye vipanda uso, unaangalia hivyo sasa, lakini mkae mjue kwamba jana usiku nilikuwa naombea nyinyi. Sawa, unaweza ukasema mimi na hasira, sijui mimi maneno yangu makali, lakini na haya haya maneno makali, Mungu amenichagua kuliko nyinyi wote na ninawaombea. Hapo umejihesabia haki, na ukijihesabia haki kuna kitu kinapungua. Bwana Yesu asifiwe. Huendi motoni, lakini kuna kitu kinapungua, maana kujihesabia haki ni baba mzazi wa kitu kinaitwa kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Na kiburi ni baba mzazi wa kitu kinaitwa anguko. Kwa hiyo anguko ni mjukuu wa kujihesabia haki. Hii injili inaeleweka jamani? Kuna baba, kuna mtoto, kuna mtoto, kuna baba, alafu kuna babu, si ndio? Tunaanzaga kidogo kidogo kwa kujihesabia haki. Eliya alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini alivyozidi kusumbuliwa na Yezebeli, kuna kitu alisema, akamwambia Mungu, manabii wote wameangamia kasoro peke yangu. Unajua nini? Ni kujihesabia haki kwamba nilichokifanya kuangamiza manabii wa Baali ni kwa ajili yako, sio kwa ajili yangu. Sasa mbona it seems like you are not protecting me? Mungu akamwambia Eliya, sikia nikwambie, kuna manabii 1,000. Yaani hapa ninavyoongea na wewe, kuna manabii 1,000 hawapigi goti kwa Baali. Have to be humble. Sikujua hivyo. Tuko elfu. Yes, tuko 1,000 ambao hampigi goti kwa Baali. Watakatifu, kila unapotaka kujihesabia haki, kumbuka kuna watu elfu kama wewe. Hiyo nafasi Mungu aliyokuweka inawaniwa na watu wengi sana. Kuna watu sasa hizi wako less serious, alafu kuna wengine wako kwenye maombi wanamwambia Mungu, if you give me a chance I will prove to be serious. I will prove to be serious. Kila siku Mungu anasikiliza maombi ya huyu jamaa, hana kanisa, hana duka, hana chochote, hana kitu chochote, anamwambia Mungu, if you give me a chance I will be serious. Alafu kuna mwingine huko ana waste chances over and over. Bwana Yesu asifiwe. You are wasting chances. Siku ya siku ikifika, ni neema tu ya Mungu. Tusimalizie hiyo sentence. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Maombi yako yakawe na majibu kwa jina la Yesu. Maombi yetu yasijihesabie haki. Maombi yakiwa na kujihesabia haki ndani yake hayawi na majibu. Maombi ya kama yule mtu ambaye alikwenda mbele za Mungu alafu akamtaja mwingine, Mungu nakushukuru kwa kuwa mimi si kama mtoza ushuru, ninatoa zaka, ninaomba mara tatu kwa siku, ninaenda kanisani kila juma, ninakuomba Mungu hivi na hivi. Kashuka kwenye maombi, Yesu kamtolea mfano mbaya. Ni wangapi hapa watajisikia vizuri wakiona Yesu amewatolea maombi yao mfano mbaya? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Basi Yesu anaweza kushiriki maombi yako ama maombi yako akayaona kama shirki. Bwana Yesu asifiwe, akayaweka mbali. Yesu anaweza kushiriki maombi na kuna maombi anaweza kuyaona kama shirki. Ni maombi gani umetenga kwamba haya masaa 2 napigana tu? Bwana Yesu asifiwe. Haya masaa 2 navunja, navunja. Kuvunja ni sahihi, lakini tunatakiwa tuvunje tukiwa tumeshahesabiwa haki. Maombi ya vita unatakiwa uombe pamoja na Yesu. Mkiwa mnaomba watu hawakuoni wewe, wanamuona Yesu. Kwa hiyo maombi mengi ya vita yanatakiwa kuanza baada ya toba. Toba inatangulia, ndipo maombi ya vita yanafata. Lazima msafishe njia ili muweze kupita kushambulia falme za giza. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, safisha njia. Madhabahu yako nyumbani ikapokee nguvu kwa jina la Yesu. Madhabahu kwenye eneo lako la kazi ikapokee nguvu kwa jina la Yesu. Haujajua tu kwamba kiti chako ni altar tayari, kiti chako ni madhabahu. Maana ukikaa pale, Mungu ana jicho, anaangalia duniani, anasema mwanangu.
Nikija hapa nikiwa nauma kichwa kinapona hapa. Nimeshakuja madhabahuni hapa naumwa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kuna vitu tu vingi hatusemi. Kuna siku nilikuja madhabahuni na napita ile njia hapa mgongoni panauma kama nimepigwa mshale. Bwana Yesu asifiwe. Unauma mno mno mno, lakini nilivyokanyaga hapo ukaachia. Nikapanda hapa juu, nikaanza kufundisha. Nini Mungu ananifundisha? Unaweza ukaamka na siku mbaya, lakini kumbe shetani anajua kabisa ukienda kwenye biashara yako, ukienda kazini kwako, ndio ile siku ina supernatural appointment. Inuka pale, mwambie Yesu, ninaelekea madhabahuni. Wewe uliyechomoa mshale kwa mtumishi, chomoa kwangu kwa jina la Yesu. Ukifika pale wanasema tulikuwa tunakutafuta, wafanyakazi wenzako wamesema hauna simu. Wasema what? Simu nayo na iko hewani. Hao walikuwa hataki mema. Bwana Yesu asifiwe. Hao walikuwa hataki mema. Hebu namba yangu ni hii hapa, na pale pale divine appointment inapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Divine appointment yako ije kwa jina la Yesu. Divine favor in Jesus name. Divine favor in Jesus name. Divine favor in Jesus name. Kibali katika kazi zako, kibali katika huduma, kibali katika matamshi. Ukitamka neno lako likabaki kwenye vichwa vya watu, wakasema aliyetamka yuko tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Herode alikosa heshima mara nyingi sana, lakini kuna siku Biblia inasema Herode akavaa mavazi yake ya kifalme. Alipovaa mavazi yake ya kifalme akatoa speech. Alipotoa speech, nini kilitokea? Biblia inasema watu waliomzunguka wakasema Herode leo kaongea kama Mungu. Mungu hakuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni utukufu wa Mungu Herode aongee vile. Mungu alisubiri Herode amrudishie utukufu. Herode kamaliza, kavua mavazi yake, kaenda zake kupumzika. Mungu akamwambia, no, that is wrong. Nilitegemea utanirudishia utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akapigwa na minyoo, akatokwa na roho. Mrudishie Mungu utukufu siku utakayotukuka kwa jina la Yesu. Siku atakayoshusha utukufu wake, mrudishie utukufu, mwambie utukufu ni wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kurudisha utukufu kwa kuchukua utukufu, huko hakutakuletea majibu kwamba utukufu huu wote ni wako. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Usisimame kama kibebeo kitakachobeba afu kitarudisha. Mwache yeye afua upokee wote kwa jina la Yesu. Mwache Mungu auchukue utukufu wake, na Mungu anasubiri kizazi hichi atutukuze kwa njia hiyo. God is good all the times. Yes. Mathayo 6. Mathayo 6 mstari wa 9, then soma wa 13.
Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Mathayo sura ya 6 mstari wa 13. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nitakachokiongea kieleweke. Amina. Biblia inasema kwenye mstari wa 9, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, alafu ufalme wako uje. Tuko hapa wengi tunamwomba Mungu nini? Financial breakthrough, spiritual breakthrough. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tunaomba, lakini moja ni finances. Kwa nini Mungu kuna finances za watu hazifungui kama ambavyo wanamuomba? Ufalme wa Mungu unapokuja, kunakuja na majaribu. Kwa hiyo anasema ufalme wako uje, lakini pia ufalme unapokuja kuna kawaida ya majaribu pia kuja. Kwa hiyo tunapopata ufalme usitutie majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake usituache tukajaribiwa. Kwa maana nyingine, unaponijibu maombi, endelea kunisimamia ili nilichopewa kama majibu kisiniponyoke. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamemwomba Mungu ndoa, wanatokea ndoa zilipotokea hawajaenda tena mbele za Mungu, sio kweli? Kuna watu wamemwomba Mungu mtoto na walipompata mtoto, mtoto ndo akawa chanzo cha wao kutokuja kanisani, kwamba mtoto wangu ni msumbufu, akija kanisani anasumbua. Kwa hiyo kutokea kwenye majibu ya maombi, Mungu anaachwa. Sasa anasema ufalme wangu uje kwenu, lakini ufalme unapokuja mapenzi yangu yatimizwe, na mapenzi yanapotimizwa niwaepushe na majaribu. Tunapomwomba Mungu atupe ufalme, kumbuka kuomba kuepushe na majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanayovuka dakika 5, 6, 7, nusu saa, maombi hayo yana kawaida ya kuaffect mwili. Amina. Maombi yakishaanza kusafiri muda mrefu yanaleta effect kwenye mwili, positive effect. Positive effect ya nini? Kama una hasira, Bwana Yesu asifiwe. Of which Watu wana hasira ama kuna watu wanakata tamaa kirahisi. Watakatifu, ukiwa na maombi marefu, hizo roho zinashughulikiwa sio na Mungu, zinashughulikiwa ndani ya maombi. Umeshawahi kuona mtu ameokoka lakini hawezi kukataa? Ukimwomba kitu ukiwa mbele yake chochote, Bwana Yesu asifiwe, pesa yake, muda wake, mbadilishe safari, labda alikuwa anaelekea huko, lakini ukimconvince tu kidogo kwamba twende tutakula kule, ukishaongea tu habari za kula, basi hawezi akaenda kule alipokusudia. Kuna watu kwenye curriculum yao hakuna neno no. Sasa maombi, Bwana Yesu asifiwe, maombi ya muda mrefu yana kawaida ya kuzaa ndani yako kuwa strict, kujua kwamba sikutegemei wewe wala sitegemei kile utakachokiwaza. Ambaye ananidrive ni ninayeongeaga naye kwenye maombi. Kwa hiyo umeniomba hii request, lakini with all due respect it's no. Bwana Yesu asifiwe. Sitafanya hicho unachosema, sitaenda unaposema, kwa sababu ndani yangu drive yangu imeshikwa sio na carnality, lakini na divinity. Ni hatari sana kama ukiwa umeokoka lakini una carnal interpretations. Nilikuwa na rafiki yangu zamani sana nilipokuwa kijana, nilikuwa na rafiki yangu mmoja, akiwakuta mmekusanyika sehemu, anakuja nawaangalia, anasema sawa, endeleeni kunisema. Bwana Yesu asifiwe, endeleeni tu. Mimi najua shida ndio hiyo, maisha yangu, maisha yote hamuongei vitu vingine, ni kuniongelea mimi, lakini hamkuwa mnafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nini Mungu anataka kukufundisha? Ukiwa umeokoka na una carnal interpretations, kuna vitu vingi sana utavimisinterpret. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi sana hautavitafsiri vinavyotakiwa kutafsiriwa. Ukikaa ukiwa unawaza, mawazo yako yataletewa carnality na hautatimiza mapenzi ya Mungu. Wengi sana tunasema mapenzi ya Mungu yatimie, lakini mapenzi ya Mungu yanaweza kuingilia mapenzi yako yakakuumiza. Upo tayari yatimie? Kanisa, tupo tayari yatimie? Tunaambia Mungu mapenzi yako yatimie, mapenzi yako yatimie. Mungu anakuambia mapenzi yangu kuanzia Januari mpaka Machi ni moja, mbili, tatu. Upo tayari mwanangu? Unaambia Baba, God forbid. Haya tunayafuta, tunafuta, ninaachia moto, ninaachia radi, na kuanzia sasa ninatamka mageuko. Huwezi kutamka mageuko kwenye mapenzi ya Mungu, labda kama sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kutamka mageuko kwenye mapenzi ya Mungu. Na mara nyingi sana tukitaka kugeuza mapenzi ya Mungu, kuna grace inatuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna grace inatuacha tukitoka kwenye sehemu yetu. Nilikwambia your relevance is in your place of assignment. Pale ulipoitiwa ndio pana uthamani wako. Pale ulipoambiwa ukae ndio pana uthamani wako. Pale ambapo Mungu ana supply nguvu zake ni pale ambapo ameweka kituo na anakutegemea uwepo pale. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kusikia wachungaji ambao walianzisha makanisa kwa sababu sehemu ambazo wamelelewa walifanywa viongozi. Walipofanywa viongozi wakahubiri vizuri. Walipohubiri vizuri, ishara na ajabu zikatokea, vitu vikatokea vikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Vilipotokea vitu vikubwa, wakajua ni kwa uwezo wao, lakini kumbe ni kwa sababu ya position waliokaa. Wakashawishiwa na watu, nenda kaanzishe huduma yako mwenyewe, unapoenda kuanzisha kule itakuwa great. Bwana Yesu asifiwe. Akakubali, akatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitoka pale inanoga, kwa sababu mbaya ya saluni unapewa hela ya saluni, unaulizwa baba, umekula baba hivi. Sasa unafika kwenye kituo ambacho Mungu hakitambui. Kaka. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa kwenye kituo pale na ndevu yako uliyochonga vizuri, ukitulia pale ukiita Jesus Christ, Jesus will never show up, kwa sababu uthamani wako unategemea nafasi yako. Nafasi Mungu aliyokuweka ndio ilikuwa inamimina mafuta yanayokuja juu yako, hayo mafuta ambayo yalishawishi utoke kabla ya wakati. Nilikwambia kuna nguvu katika kuambiwa njoo na kuna nguvu katika kuambiwa nenda. Nguvu ya mitume ya kutenda ishara na ajabu haikutokana na walipoitwa kwenye mitumbwi. Wengine walikutwa ni wavuvi, wakamwambia Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ondoka kwangu. Yesu akamwambia, wewe ni mvuvi wa watu, nitakufanya kuwa Kefa. Petro alikuwa anaitwa Simoni. Yesu ndio aliyompa jina Petro, Kefa maana yake jiwe kuu. Alipompa lile jina akamwondolea roho ya kuvua samaki, akampa roho ya kuvua watu, na baada ya miaka 3 akamwambia nenda. Natamka kwa jina la Yesu, kwa uliojifunza kipindi hichi chote, nenda kwenye biashara kwa jina la Yesu. Ili Mungu akujibu maombi, hahitaji imani yake yeye, anahitaji ya kwako wewe. Mungu angekuwa anahitaji imani yake kukujibu, kumbuka kwamba Mungu hana imani, yeye mwenyewe ndio imani.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe ndiyo imani. Kwa hiyo Mungu hahitaji imani ili kukujibu. Asilimia 84 ya watu ambao walijibiwa wakaponywa na Yesu waliponywa kwa imani zao, sio ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitujalia siku za mbele, tutakuwa tunajifunza na projekta na ikiwezekana na kalkuleta. Tutakuwa tunawaorodhesha watu wote ambao Yesu amewaponya kwa kuwaambia imani yako imekuponya, na tutakuja kugundua katika 184 waliponywa kwa imani zao. Bwana Yesu asifiwe. Waliponywa kwa imani zao. Yesu akaangalia akasema, mbona sijaona imani kama hii katika Israeli? Akamwambia mwanamke, umepona, ondoka, msiba wako umekwisha. Mwingine akashika pindo la vazi la nguo kwa imani ya kwake, sio ya Yesu, kwa imani yake, sio ya Yesu. Pale pale majibu yakatokea. Ni kwa nini Wakristo wa kanisa la leo hawajibiwi? Kwa sababu wanataka wajibiwe kwa imani ya mchungaji ama kwa imani ya Yesu. Watu wengi wanaomba lakini wanaambatanisha maombi yao na imani ya mchungaji, na ndio maana tumekuwa tuna maombi tunasema, Baba Mungu wa baba yangu Nabii Samuel, tunaomba ukatujibu. Mungu anasema Samueli nilimpika. Bwana Yesu asifiwe. Samueli nilimpika na ndio maana namwamini leo. Nataka na wewe nikuamini. How much do you trust me? If you trust me, I will do something for you. Sasa wengi sana hawajajua. Yesu amesema eleza mambo yako upewe haki yako. Maana yake nakutegemea maelezo yako, nategemea utakachokisema na utakachokiamini. Watakatifu, hamjaona, labda hujapitia huko kwa kuomba na stika ya baba ama kuomba na kitambaa umekishika, umesema Baba Mungu wa baba yangu, Mungu wa baba yangu, baba yangu alichukua ndoo ya maji tupu madhabahuni, alivyoiombea akatokea sato. Mungu kwa imani ile ile, kwa imani ile una tap to that faith, una tap to that faith, and that faith does not work. When it does not work, things will start to discourage you na utaacha maombi kwa sababu umeomba kwa imani ya mtu mwingine. Hamjaona watu wanatembelea upako wa mtu mwingine na maisha hayatembei, lakini utakapoanza kutembelea na imani ya kwako katika maombi, ndio utakuja kugundua Mungu alikuwa anategemea imani yako akupe majibu. Ndio maana kuna sehemu watu wanaweza wakawa spiritually dormant for very long. Spiritually dormant kwa sababu gani? Always tap into the faith of someone else. Bwana Yesu asifiwe. Always tap into someone else's faith. Sasa ninachotaka nikufundishe, nataka ukatap to your own faith. Ukianza kuomba, Mungu aseme mwanangu, kwenye ukoo wenu, mimi ukoo wenu naujua wote, hakuna anayeniamini kama wewe. Hii level uliofika ya kufanya hivi kwenye ibada, ya kuomba hivi, ya kusafisha kanisa, ya kufanya hivi, hii level ya kuniamini wakati unioni. Tomaso nimeishi naye, lakini alisema asipotia vidole kwenye vidonda vyangu hata niamini. Maana yake umeniamini, umevuka imani ya Tomaso. Wewe hujawahi kuniona, vidonda vyangu hujavishika, lakini kama unaniamini kwa namna hii, I promise you I will visit your household. Pale ndo unamwona Mungu anaanza kukutembelea, Mungu anaanza kukuonekania, kwa sababu Mungu anategemea imani zetu. Mungu anategemea tunachokisema, tunachokichakata ndani ndicho kinachojibu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameshawahi kumwambia Mungu? Nimeshawahi kukaa kwenye maombi nadhani siku 7, na neno nililokuwa nalisema nilikuwa naambia reveal yourself. Hilo hapo neno. Reveal yourself, reveal yourself, reveal yourself to me, reveal yourself, jifunue kwangu, mpaka alijifunua. Bwana Yesu asifiwe. Nilichokuwa nasema kwenye yale maombi nijifunue kwangu. Watakatifu, labda kwa sababu taifa letu ama sisi binafsi ama kanisa letu hatujawa squeezed sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu ukibanwa kwa muda mrefu sana utaanza kuwa na userious kwenye maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu hawawezi kuchekacheka muda wowote kwa sababu ya mambo waliopitia. Kuna watu hawawezi kuwa less serious kwa sababu ya wanavyovijua, lakini kuna watu wanachukulia maombi kawaida, ila maombi yakiwa na consistency yanakuwa na nguvu sana. Consistency in prayer nayoiongelea ni ndani ya lisali moja, hauangalii kushoto, hauangalii kulia, upo na ajenda yako moja. Ajenda hiyo moja lisali zima, Mungu anajua huyu mtu kamaanisha. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mtu kamaanisha, ananiomba lisali zima, building himself up, building herself up. Watakatifu, ukawe na hayo maombi. Kama umejaliwa neema ya masaa 2, hebu jaribu kuinvest lisali moja kwako kwa siku 365 uone utakuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hamjawahi kusikia kanisa, unafika kanisa unasema huyu mchungaji ni mkubwa Kuona hii, huyu ni mkubwa kuliko kanisa. Kwa sababu gani? Analiombea kanisa dakika 5, yeye analiombea saa, analiombea lisaa zima, anakuwa na uwezo mkubwa sana kuliko ministry. Sasa kumbe unatakiwa kubalance. I pray for ministry one hour, I pray for myself one hour. Pray for your business as much as you are praying for yourself. Bwana Yesu asifiwe. Ombea biashara yako kama unavyojiombea wewe. Ombea ndugu zako. Kuna vitu utaitwa sio vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini naongea hivi? Kuna watu mtaitwa kwenye professional zingine sio za kiroho. Wanakwambia bwana, tunajua kwamba tumesikia wewe ni engineer mzuri, tunaomba utudisainie jengo. Unafunga siku 7 kwa ajili ya kudesign jengo wakati ushasomea. Bwana Yesu asifiwe. Unafunga siku 3 kwa ajili ya mapishi fulani wakati unajua kupika. Mungu anajua kabisa mwanangu anatafuta kitu cha tofauti ndani ya hichi anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Anachokitafuta ni kitu cha tofauti kwa sababu ameshasomea, lakini bado ananitafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Unaposema ufalme wako uje, je, upo tayari kwa ajili ya kanuni na sheria za ufalme uliouita? Unaposema ufalme wako uje, je, upo tayari kwa ajili ya kanuni na sheria za huo ufalme utakapokuja? Ni nini Mungu anamaanisha hapo? Hauwezi ukatii kanuni na sheria za ufalme ambao haujakubali ukutawale. Hauwezi kutii sheria na kanuni za ufalme ambao haujaukubali ukutawale. Ili ufalme wa Mungu ukutawale, lazima uishi kanuni ya Mungu inaitwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ili ufalme wa Mungu ukutawale, ni lazima uikubali kanuni ya Mungu inaitwa maombi. Maombi yakiwa yana muda mrefu, maombi yakiwa na nguvu kwenye maisha yako, kuna vitu ulishavikataa kawaida. Na Bwana Yesu asifiwe. Shetani akitaka ukatae kitu Mungu alichokwambia, anakunia nguvu ya maombi. Umeshawahi kuwaza kwenda chuo kusoma? Kuna mwanafunzi namjua, Bwana Yesu asifiwe, alienda chuo kusoma engineering. Alipofika pa akamkuta mwalimu wa akaunti anapaki gari. Mwalimu akamwambia, "Umekaa kama accountant." Akamwambia kweli? Eh. Akamwambia mimi nataka kusoma engineering. Akamwambia nenda account. Kakutana na mtu wa pili kaongelea account. Mtu wa tatu account. Akaenda account ka graduate account. Lakini kichwani alikuwa na engineering na ana akili ya engineering, lakini amebadilisha hapa katikati kwenda account kwa sababu ya vitu watu walivyosema. Hatima yako inaweza ikigeuzwa kama haukumconsult Mungu mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe. Kila ulichokiwaza mwanzoni unakitekeleza vipi mwishoni ni kwa kupitia Mungu uliyeanza naye toka mwanzo. Unaposema ufalme wako uje, kumbuka ufalme una kanuni zake na sheria. Je, upo tayari nazo? Anza kuomba sasa hizi kabla ufalme hujaja. Ninaona ufalme unakuja kwa mtu kwa jina la Yesu. Ninaona ufalme unakuja kwenye huduma ya mtu kwa jina la Yesu. Utakapofika na huduma yako, watu watajua kabisa Kristo kashuka. Huyu mtu hapa amesimama, sio yeye, ni Yesu. Huyu mtu anafanya biashara, sio yeye, ni Mungu wake. Kuna biashara utaingia. Bwana Yesu asifiwe. Jana kama sio juzi, tumepita sehemu, nilikuwa na mzee kiongozi, tukapita sehemu, tukafika dukani, tukasema tufanye shopping. Wakati tunafanya shopping, hatukuambiwa na mtu, tukamwona muuza duka, tukamuuliza umeokoka? Bwana Yesu asifiwe. Najiuliza ni watu wangapi wa Yada nikifika kwenye eneo lako la kazi naweza nikauliza hivi kwamba wewe umeokoka? Tukimwona tu mtu tunajua huyu mtu kaokoka. Namna tulivyokuta atmosphere tuliyokuta dukani, tumeacha hela kuliko tuliyoikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Tumeacha hela kuliko tuliyoikusudia kwa sababu ya atmosphere tuliyoikuta. Tumekuta atmosphere of worship na he was not worshiping. He was not worshiping, but we found the atmosphere of worship kwenye duka. Tukamwambia umeokoka? Jibu alilotujibu ni kijana wa kiume akasema sana. Unasali wapi? Akataja, tukamwachia jina la YouTube yetu account. Nini nakufundisha mtakatifu? Ni sehemu ngapi za maisha yako zimeokoka? Unaweza ukawa unasali ada lakini umeokoka kuanzia kiunoni kuja juu, miguu haijaokoka. Ukialikwa kwenye mdumange upo, kigodoro upo, kila kona upo. Bwana Yesu asifiwe. Especially sehemu ambazo zina mionekano mizuri upo. Kwa hiyo wewe tunakuita umeokoka kuanzia kiunoni kuja juu, huku chini bado hujaokoka. Na kuna watu wameokoka kuanzia miguuni mpaka mabegani, kichwa chako bado hakijaokoka. Ndio maana mialiko yote unakwenda. Bwana Yesu asifiwe, kwa Yesu asifiwe. Wale wanacheza nikikukuta mule, hiyo inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kanisa halina overflow, wewe lazima usalie nje. Yeah? Si ndio jamani? Jamani mnakubali? Nasema mtakatifu wa Yada tukimkuta kwenye ile gari mpaka linanesa unajua? Na linatembeaga Jumapili. Linanesa unasikia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wananesa mule wanacheza, nikizumu mule ndani nikakukuta kwenye ile basi. Maana yake mtakatifu, na kama ni mwili unatingishika, maana yake hata mwili wako hujaokoka. Lakini kuna watu wameokoka, miguu haijaokoka. Ndio maana kuna restaurant ina picha, ukiangalia kabisa unajua this is not of God. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umeokoka, nikwambie siri ya mtu aliyeokoka, ukweli ndani ya vilindi vya moyo unaujua, unajua kabisa huu mgahawa, hii sehemu niliyopo haina utukufu, na ndio maana ukikaa pale ndani unasikia moyo umefunga. Uongo? Unasikia moyo umefunga. Hivi hapa nilipokaa na muziki unaopiga, is this place safe? This place is not safe. Lakini nimekuja kwa sababu ya upendo wa bata nisizoweza kuzinunua, upendo wa pizza ambazo kuzinunua kwangu ni ngumu. Na kuombea ukaweze kujinunulia kwa jina la Yesu. Ninaomba watakatifu waliokoka wakafungue restaurant kubwa, wakafungue sehemu nzuri, tukapate kula sehemu zenye utukufu kwa jina la Yesu. Ukiamini kwamba watu ukipiga mziki wa Mungu kwenye biashara yako hawaingii, wewe hujaokoka. Nakwambia, ukiamini kwamba biashara yako unasema, unajua watu wengi ambao wananunua, si unaelewa, na unafanya kichwa hivi, unataka kutuelewesha uongo, si unaelewa? Yaani ukiwa na biashara, watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu sasa hizi zinaitwa park za watoto za kucheza, si ndio? Tunapeleka watoto wanacheza pale, anasikiliza nyimbo gani? Akirudi mtoto wa Vanessa, kichwa kimekuwa kigumu kama jiwe. Nikimshikaga kule nashtuka, asema mtoto wa fulani, mbona kichwa chake kigumu kuliko cha mama yake? Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha mtoto wako ni kigumu kuliko cha kwako, kwa sababu yeye yuko huru kuchanganyika changanyika, lakini haujamsetia limits, haujaweka limits kwamba mwanangu, hata ukiwa sehemu fulani, nimekupeleka uenjoy, nimekupeleka uogelee, simama, ogelea, jifunze, niko huko kwenye training ya kuogelea, train and live. Nyimbo yoyote itakayopigwa pale sio nyimbo ya baba yako. Baba yetu wa mbinguni ana nyimbo zetu, si unazisikiliza? Akikaa anakuwa mtoto wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Wazazi tuwekeze nguvu kubwa sana kwenye malezi. Wewe ukikosa kwenye msimamo, mtoto wako atakuwa anaenda amekaa tu. Wewe ukikosa msimamo, jamani, tunaelewa tumesimama hivi, yani nimesimamia hichi nilichokisimamia ndio ndicho ninachoamini. Kama wewe mzazi huna msimamo, mtoto hana msimamo. Kama wewe mzazi nyimbo yoyote kwako ina make sense. Kama wewe mzazi sherehe yoyote ina make sense. Watakatifu, ninaomba niongee hichi kitu kwa msisitizo. Sio kila sherehe uliyochangwa unatakiwa uende. Sijui unajua hiyo hapo pagumu, kwa sababu laki yako unaitoaga ukiwa umekunja sura. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila sherehe unatakiwa uende. Kuna watu huko hapa ni mwanakamati wa sherehe, umechanga na unasema lazima niende na juisi ya boksi lazima nitie kwenye pochi. Pole. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sherehe utakwenda itakupandia mbegu. Amina. Kuna sherehe utakwenda itakurash. Kuna sherehe utafika itakurashi, itakuharakisha. Kumbe ninatakiwa kuishi hivi, ninatakiwa kufanya hivi, lakini unaweza kuchanga afu ukasema hii siku ipite. Bwana Yesu asifiwe. Ipite, mimi nipo kwenye worship. I'm not teaching you a boring life. I am teaching you an independent life of the spirit. Sikukatazi kutoka. Sio kila sehemu ambayo unatakiwa kufika ina vitu vibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna sehemu unaweza kwenda na ukapata atmosphere ya Mungu. Mungu alimtokea Gideon chini ya mti. Sio kila mti ni wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema chini ya mwaloni Mungu akakutana na Ibrahim. Chini ya mwaloni Mungu akakutana na Gideon. Maana yake kuna mti unaweza ukaenda ukakaa chini, kuna bichi unaweza ukaenda ukakaa chini ukakutana na atmosphere ya tofauti. Lakini kuna sehemu ndani unahubiriwa kabisa don't, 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 but you keep going. Bwana Yesu asifiwe. You keep going kwa sababu gani? Unafikaga pale sio kwa gharama zako, na unajua kabisa nitapeleka tumbo tupu, nitaondoka pale na tumbo limeshiba. Sijui naongea na nani, lakini naongea na mtu mmoja anayependa kula. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mpenzi mmoja wa chakula ambaye una uwezo wa kupeleka tumbo tupu sehemu likarudi limejaa, lakini likirudi limejaa unarudi na nini? God is good. Kuna vitu vikiwa vimejaa ndani yako, maombi yanakuwa hayana nguvu. Ni uongo? Maombi hayana nguvu kwa sababu ya kitu ulichotoka. Unasema sasa nilipotoka pale, yani mziki unapiga. Pale kanisani hamna mziki. Yaani mziki unapiga mpaka unasikia moyo unadunda. Sasa ukitoka pale ukienda kuomba usikii tena vibe ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Usikii nguvu ya maombi tena. Mungu akakusaidia ukaweke miguu yako sehemu sahihi kwa jina la Kuishi ndani ya mtu anayeonekana. Amina. Tutapovaa mataji siku ya mwisho, hatutavaa mataji ya kiroho kwa sababu ya tulivyovifanya rohoni. Mataji tutavaa kwa tulivyovifanya mwilini. Unavyowahi kanisani, unavoombea ibada, unavyosaidia yatima, unasaidia ukiwa mwilini hapa. Kumbuka hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yanatimizwa na mwili. The will of God is unseen. It is fulfilled in a seen body. Are you ready to yield your body to fulfill the will of God? Upo tayari kuachilia mwili wako ukawe utimilifu wa mapenzi ya Mungu? Kuna NGO zinatakiwa zianzie YADAH. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya mahubiri ukapate jina la NGO yako. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya maombi ukapate jina la kampuni yako. Alafu ile kampuni hutaki kujua kabisa ni ya Mungu, inapoanza inapitia mikiki, lakini inakuja inasimama, inapiki, inakuwa kampuni bora kuliko zote, inakuwa kitu kikubwa sana. Tuzo nyingi zinaifuata hiyo kampuni katika jina la Yesu. Ninatamkia NGO ambayo ipo hai sasa hizi, NGO ambayo ipo humu sasa hizi ikapewe uhai kwa jina la Yesu. May God bring life to your NGO. May God bring life to your NGO. May God bring life to your ministry. May God bring life to your career in the mighty name of Jesus. Everything you touch, may God put life in it. Uhai ni roho, watu wa Mungu. Ninaomba NGO yako, shule yako, kazi yako ikawekewe roho ya uzima kwa jina la Yesu. Kila unachokishika kikawekewe uzima. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anaumba mwanadamu, Biblia inasema alikuwa anamuumba kabla hajamfanya kuwa hai, anamuona mwema. Biblia inasema akakiumba akakiona chema, akakipa uhai. Akaumba jua akaliona ni jema, akalipa nuru. Akaumba mwezi akauona ni mwema, akaufisha nuru ili jua lizidi. Akaumba miche akasema ni mema, akaipa uhai. Kabla Mungu hajafanya chochote akakiona ni chema. Maana yake nini? Wema unaanza, uhai unafuata. Kwa kuwa unafanya kitu kilicho chema, uhai ukakae kwenye hicho kitu kwa jina la Yesu. Haujawahi kufika kwenye nyumba ukasensi ukiwa ukasema nimeipenda, lakini hapa sitakaa kwa sababu nimesensi ukiwa na sijui jinsi gani nitauondoa. Lakini ukiwa kwenye eneo unaweza kutoka kupitia mtu aliyeingia mwenye uhai. The spirit of God is life. Your feet are carrying life. Miguu yako, mikono yako imebeba uzima. Kuna watu hapa wanashangaa, mbona nimewekwa kwenye kampuni ambayo inakufa? Kumbe haujui wewe ndio uzima wa hiyo kampuni. Bwana Yesu asifiwe. Mbona nimewekwa kwenye eneo ambalo linakaribia kufa? Mungu ameamini uwezo wako wa kurudisha uhai, na ndio maana haukai kama wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wakikaa kwenye kampuni mfu kama yamkini ambayo umekaa wewe, wanaweza kusema bwana, bora niende kwa sababu unalipwa, itakapokuwa iwe hivyo hivyo. Bosi akitaka kuonyesha ushirikiano, akitaka kutokuonyesha, potelea mbali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani yako unasikia kusumbuka, maana uhai wa ile kampuni umepewa wewe. Mungu amekufanya kuwa taa, anasema nuru itawaka gizani na giza litajitenga. Wengi waliookoka hawana maombi ya muda mrefu, ndio maana wanaogopa kuwa nuru gizani. Hmm? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanawaza wanasema, hasa ile ofisi ni ovu sana, wachafu sana mule, sijui nitakaaje. Hapana, usafi wako utaonekana ukikaa sehemu chafu na ukakosa kuchafuka. Ukikaa katikati ya wasafi unaweza kuwa tu midioka fulani ambaye anasafika kwa sababu yuko katikati ya wasafi. Ukimaintain usafi katikati ya wachafu, wewe ndio msafi. Mungu akakupe usafi wa kweli kwa jina la Yesu. Mungu akakupe imani ya kweli kwa jina la Yesu. Utakapojaribiwa wakajua kabisa huyu ni wa tofauti. Watakatifu, kwa nini Mungu anaachiliaga vipindi vigumu? Anataka kuthibitisha kilicho ndani yetu. Sijui kama unaelewa. Kuna vitu vinathibitishwa. Can we really wait? Can we really endure? Bwana Yesu asifiwe. Je, tuna uvumilivu wa kweli ndani? Nuru itang'aa gizani na giza litajitenga. Nuru itang'aa praise na giza litajitenga. Nuru itang'aa madhabahuni na giza litajitenga. Giza likajitenge kwa jina la Yesu. Tunavyoomba na kula maarifa tunakuwa nuru. I release spiritual illumination in Jesus name. Nuru ikaachiwe kwa jina la Yesu. Nuru ukawe illuminated, ukaangaziwe nuru kwa jina la Yesu. Nuru nyingi sana ikaja kwenye mawazo yako. Ninaomba unapotoka hapa ukawe full of ideas. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini Mungu anaweza kukutajirisha kwa kupitia wazo? Unaamini unaweza kutajirika kupitia wazo? YADAH ilianza kama wazo, biashara yako ilianza kama wazo, kila kitu kinaanza kama wazo. Ninaomba Mungu akatumie mawazo yako akakuinue kwa jina la Yesu. Mungu akatumie mawazo yako Akakupe hatua kwa jina la Yesu. Mungu alileta jina la huduma, jina la Yada lilivyokuja nilikuwa sijalala wala sijaamka, niko hapo katikati. Bwana Yesu asifiwe. Niko macho kabisa, nasikia Yada, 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 na nikasema hii neno sijai kulisikia, na ndivyo ambavyo lilikuja. Naomba Mungu akapige kelele moyoni mwako hii wiki kwa jina la Yesu, akakushuhudie wapi anataka uende katika jina la Yesu. God is good. Ninapomalizia swali la ngapi? La ngapi? La tatu. Utupe leo riziki yetu. Akikupa leo riziki yako haitakuharibia utii wako. Akikupa leo riziki yako haitakuharibia utii wako. Hii inakuingiza katika maombi. Unapoomba riziki, unaomba na utii. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwomba Mungu akupe riziki, unaomba pia akupe utii, kwa sababu riziki inaweza ikaja ikaondoa utii. Wengi tunamtii Mungu kwa sababu hatuna ama hatujui cha kufanya, lakini tukishajua cha kufanya, wengi tunaondokwa na utii, na ndio maana Mungu amelazimika kuongoza huduma nyingi ama watu wengi blindly, kwa sababu anataka utii. Usipoijua kesho utaiombea kwa bidii, lakini wengi kesho ikishafunuliwa utarelax. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakiwa wanaomba anakwambia nimeona maelfu na maelfu na maelfu na maelfu ya watu yananisikiliza. Nenda kawafuatilie, siwasemi kwa ubaya. Umewaona yale mambo yakiwatokea? Wengi wanapata kiburi na kurelax kwa sababu wameshaona maelfu. Nilipokuwa naomba nimeona maelfu ya watu, jukwaa zuri, alafu pembeni nimepaki VX yangu. Kwa hiyo tunakwambia njoo kwenye mikesha, omba uombi, kwa sababu yale maono yatatokea tu, na wale wanapotea huko huko. Lakini nataka nikwambie, wengi sana ambao Mungu amewakusudia mambo makubwa hawaonyeshaki moja kwa moja maono makubwa. Anaweza kuyaleta mara moja akayafifisha, anaweza akayaleta mara moja akayaondoa. Sio kwamba hautaona, utaona, lakini Mungu hataki uabudu maono. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki uabudu maono. Ndio maana kuna kizazi kimeitwa kuona, lakini kina struggle kuona, kwa sababu anajua kabisa akiachilia maono utayaabudu, na ndio maana anataka kutengeneza spiritual stamina of prayer and Bible study before he releases the eye of the prophetic. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akayafungue macho yako kwa jina la Yesu. Mungu akakujalie sana unapoomba ukaone, lakini ukiona usiabudu maono. Umeshawahi kuona vikundi vya maombi vinakufa kwa sababu ya muonaji? Ameinuka muonaji katikati yao na muda wa maombi ni lisali moja, yeye anatoa ushuhuda dakika 25. Nimeona. Nimeona. Nilipoona, sio kama kuna mtu ananielewa. Yaani nilipoona, nilipotizama, na muda unaenda, mnasoma neno dakika 5, zimebaki dakika chache za kuomba, mnaomba mnaomba, ananyosha na kidole tena, anasema katikati ya maombi nimeona figa tatu, alafu kuni zinawaka, zilipowaka nikamwona Beatrice anateketea. Kwa hiyo kuanzia kesho asisali humu. Mmeua kikundi cha maombi kwa sababu ya maono. Huko ndo kunaitwa kuabudu maono. Kwa hiyo wengi sana wanaabudu maono, na ndio maana Mungu hajidhihirishi. Acha sasa hizi kuabudu maono, muabudu muonyesha maono, alafu utaona maono kama sehemu ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa kiroho siku ambayo utaona maono na kunyamaza, lakini kuna wengi wakishaanza imetokea, nimeona. Ukishasema, sio kila maono ni ya kusema. Bwana Yesu asifiwe. Kayafanya maono yako siri kwa jina la Yesu. Wengi midomo ina nguvu kwa sababu mikono ni midhaifu. Huwezi kuandika, wewe ni mvivu wa kuandika, lakini after you see, practice to write. Nenda kaandike, alafu tulia, uone kama kiu ya kuropoka itakuwepo. Lakini wengi mkono mzito kuandika, ndio maana ukishaona cha kwanza kabisa lazima utume message, ah, nimeona. Nikwambie rafiki yangu, kumbe yani pale shida ni moja mbili tatu. Mungu alikwambia. Bwana Yesu asifiwe. Tuliza na Kusamehe moja kwa moja, lazima vikihiti moyo wako, unatakiwa urudi tena mbele za Mungu, mwambie nisaidie kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiongelea msamaha kanisani, ndio utakuja kugundua kwamba makanisa mengi yamebeba watu ambao hawajasamehe. Mnanisikia kuhusu msamaha upande huu? Nipungeni mkono. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mnanisikia kuhusu msamaha? Wengi sana tunaomba, tunamwambia God deliver me, but have you delivered others? Kuto kuwasamehe watu kumewafunga. Deliver them before God delivers you. Wengi sana wanajua deliverance ni Mungu peke yake anafanya, lakini you too can do deliverance. Deliver others before God delivers you. Anza sasa hizi kusamehe. Kuna watu moyoni mwako unatamani sana kuona maanguko yao. Kama wako watu wa hivyo bado haujawasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Wasamehe, waachilie mikononi mwa Mungu. Biblia imesema msiwaguse nabii zangu. Automatically ukiguswa lile neno linaingia, hauna haja ya kulaani, laana itakuwa juu yao, wala wewe usiachilie laana. Bwana Yesu asifiwe. Anza sasa hizi kupractice kuto kuachilia laana. Wengi sana tunafisha nguvu zetu za maombi. Watakatifu, renki za kiroho zikizidi kupanda, midomo inazidi kupungua nguvu ya kulaani. Ukiona mtu analaani sana, ujue hana nguvu. Nasema naachilia, naachilia, naachilia. Tukifuatilia maombi yako kuna laana 15. Umempiga mwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Umempiga yule jirani wa pembeni ambaye amepika kuliko wewe. Umepiga lecture. Kuna watu kwenye maisha yako ni wanavita jamani, lecture hawezi kuwa adui ukisha graduate. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku lecture aliingia darasani kipindi nasoma miaka mingi sana, akasema ukisafu somo lake anahakikisha anastaafu na wewe. Ikabidi kipindi kilivyoisha tukaenda kuuliza umri wake, tukaja kusikia na miaka 53, tukachanganyikiwa. Tulisoma somo lake mpaka tukafaulu, maana tulikuwa tunajua kabisa huyu ukifeli maana yake unaye miaka 7 mpaka afike miaka 60. Sasa wengine wanasemaga hivyo ili kukumotivate usome, wewe kwenye maombi unapiga. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa alifika akatamba sana darasani, afa akaonyesha mpaka na mikono, akasema mimi ukifeli somo langu wewe una graduate, mimi na staff. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wastahili kupigwa. Amina. Kuna watu wameletwa ili kukuchochea ili ufikie level fulani za kiroho. Vita zao sio kukuangamiza, vita zao ni kukuamsha kuomba. Amina. Hao hawastahili laana. Ndio maana kuna laana kabla hujaiachilia inakuwa nzito. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikufanya ukahisi kwamba you are the queen. Bwana Yesu asifiwe. Ama you are the king. Sasa wale Mungu akiwang'atua kwako kwa nguvu, hakuwazii mabaya, alikuwa anakuvuta uweponi. Sasa tusitumie platform ya maombi tena kuwazika na zika tu. Kuna kipindi tunapigana nao kwa sababu ya kunyang'anyana kile ambacho tunakihitaji kule kirudi huku, kikisha rudi hatuendelei kuwazika. Ndio maana tunawazika wazikiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna maombi yanakosa nguvu kwa sababu ndani yake yamejaa mapambano unnecessary. Mapambano nayo yatamka, necessary fights are backed up by God. Mapambano yenye ulazima yanapewa nguvu za Mungu. Ndio maana kuna muda unaweza ukaomba mpaka ukasikia ndani yako kichefuchefu. Wewe ndio unaomba maombi ya vita, unasikia kutapika, unakatisha, unaenda kutapika. Maana yake unachokiomba kina haki mbele za Mungu, kina kibali mbele za Mungu, ndicho anachotaka upigane nacho. Haleluya! Biblia inasema kuzimu haitalishinda kanisa. Namtamkia mtu aliyo mahali hapa, kuzimu haitakushinda, uchumi wako hautakufa, maisha yako hayatakufa, roho yako haitaangamia, uchumi wako hautaangamia katika jina la Yesu. Ndani yako anza kujitamkia, sitaangamia. Ulisema hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutaniacha nione uharibifu. Yes. Mimi hilo andiko nalirudiaga nikitaka kuona kitu chochote hakipo sawa, nasema ulisema hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutaniacha nione uharibifu. Sitauona uharibifu katika YADAH, sitaona uharibifu katika biashara, sitaona uharibifu katika familia, katika ndoa za walionizunguka, sitaona uharibifu. Ndicho kilichosemwa. Anasema atailinda mifupa yake, hautavunjika hata mmoja. Mfupa wako unayenisikiliza hautavunjika hata mmoja. Sio bahati nasibu, alishasema atakulinda, hautavunjika. Maana yake moyo wako hautavunjika, uchumi wako hautavunjika, roho yako haitavunjika, nafsi yako haitavunjika. Tunajifunza maombi yenye majibu. Nasema hivi, kabla ya saa 6 usiku kuna watu watakuwa wamejibiwa kwa jina la Yesu. Kuna vitu lazima vijibiwe leo. Unatoka kwenye Kuingia wakaingia watoto. Natamka ukaingia Kanaani kwa jina la Yesu. Katika Joshua na Kalebu, na wewe ukawepo na mimi nikawepo, tukaingie Kanaani kwa jina la Yesu. Mungu wa Israeli, ninamimina roho ya maombi sasa kwa jina la Yesu. Ninamimina roho ya neema na kuomba, watu wao wakaanze kunena ndani yao, ndani ya nafsi, ndani ya mioyo yao ribo shaka rabakori ya ndarabasata. Ninatamka kwa jina la Yesu. Ninasikia nguvu za Mungu zinashuka kwenye mabega ya mtu, ananiambia nikwambie, ufunguo wa nyumba ya Daudi kauweka kwenye mabega ya familia yako, kauweka kwenye mabega yako. Utafungulia utajiri kwenye familia, hakuna atakayefunga. Umefungulia wokovu kwa watoto wako, umefungulia wokovu kwa baba yako, hakuna